Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, naweza nikasema kwamba unaweza ukawa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea kwa maana ya notification, nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umekwisha jihakikishia kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24, pia vile vile pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya channel yako pendwa kabisa. Bwana, naweza nikasema jana ndipo ambapo WCB Wasafi waliweza kuachia kitu ambacho kiukweli kilikwenda kwa jina la Karantini, na ni bonge moja la track ambayo imepokelewa vyema kabisa. Moja ya rekodi ambayo ngoma hii inaweza ikawa imevunja ni rekodi zile zote ambazo zimeweza kuwekwa wakati wowote ule na record label hii, na hakuna record label yoyote ile kutoka nchini Tanzania ambayo imefanya hivyo. Na hapa naweza nikasema moja kwa moja twende pale ambapo pointi ipo kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza kwamba music video trending worldwide, hii ni mwaka 2020, tarehe 23 ya mwezi wa 5. Hii hapa tunazungumzia moja kwa moja kwamba platform ya YouTube wenyewe wana kawaida ya kuweka matukio au kusema kwamba performance ya ngoma yoyote ile ambayo inakuwa inafanya poa. Kwa upande wa hii ngoma ya Karantini ambayo imetolewa na WCB, hapa moja kwa moja naweza nikasema Tanzania inashika nambari 1 kwenye platform ya YouTube, lakini pia vile vile Kenya ikiwa namba 1 on trending, Uganda namba 1 on trending, lakini Qatar ikiwa namba 2, United Arab Emirates ikiwa namba 7, Saudi Arabia ikiwa namba 7, South Africa ikiwa namba 7, South Africa ikiwa namba 13 soli, lakini Australia ikiwa namba 30, huku Canada ikiwa nambari 26, France ikiwa nambari 40 na United Kingdom ikiwa nambari 44. Na hivyo ndivyo ambavyo naweza nikasema kwamba hii nyimbo ni bonge moja la track ambalo limerekodiwa na limepokelewa vyema kabisa na mashabiki, na naweza nikasema kwamba huenda mashabiki wa WCB walikuwa wakisubiri kwa hamu kabisa kuona muunganiko, kwa sababu hapa unaona kwamba kabisa Diamond Platnumz yupo ndani ya ngoma, Rayvanny, lakini pia vile vile Lava Lava, Mbosso, Queen Darleen na yule ambaye amesajiliwa na kusainiwa hivi karibuni akiwa na mwezi mmoja tu ameweza kupata bahati ya kuingia katika ngoma ya pamoja ya record label ya WCB. Kabla ya hapo tuliweza kuona waliweza kuachia nyimbo miaka miwili iliyopita iliyokwenda kwa jina za Zilipendwa, na hivi sasa kuna wasanii wengine wapo nje ya record label hiyo, wakaona ni vyema basi waweze kuandaa kitu kingine ambacho kitakuwa kinafanya poa zaidi, na kwa sasa Karantini ni nyimbo ambayo imepokelewa poa kabisa. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.